Ninayo heshima na shukurani kubwa sana kuungana nanyi nyote jioni hii ya leo katika hafla hii muhimu kabisa, hafla ya kutafuta fedha kwa ajili ya watoto wenye matatizo ya moyo, watoto wa Kitanzania, watoto hawa wanaohitaji upasuaji wa matatizo ya moyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nami nitumie nafasi hii kukupongeza sana sana. Naomba nikupongeze kwa maono makubwa uliyoyabeba wakati wa kipindi cha uongozi wako, maono yaliyozaa taasisi hii ya Jakaya Kikwete, taasisi ambayo sasa imekuwa tegemeo kubwa sio tu Tanzania bali katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na Dr. Kisenge amesema hapa kwamba sasa hivi wagonjwa mbalimbali wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, sio tu Tanzania lakini pia Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa moyo uliojaa shukurani, tunakushukuru sana kwa maono yako, asante sana sana. Naomba nitoe pia shukurani na pongezi nyingi kwa uongozi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete chini ya Dr. Peter Kisenge kwa kuendelea kuijenga taasisi imara ambayo kama nilivyosema mwanzo sasa imekuwa kimbilio la Watanzania pamoja na nchi jirani. Hongera sana Dokta pamoja na timu yako, mnafanya kazi njema sana. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya NMB iko hapa kuja kuunga mkono wadau wengine wote walioko mahali hapa ili basi sote kwa pamoja tuunganishe nguvu, nguvu zitakazoleta nuru kwa watoto wetu na kugusa mioyo yao. Nina imani kwa pamoja tunakwenda kugusa mioyo na kuokoa maisha ya watoto hawa, watoto wa Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeambiwa hapa mara nyingi tu kwamba pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali yetu kuchangia takriban 70% ya matibabu ya watoto wenye ugonjwa wa moyo, bado 30% ni hela nyingi, takriban shilingi milioni 4, na hivyo basi kuna baadhi ya Watanzania ambao wanashindwa kumudu gharama hizo. Hivyo basi benki ya NMB tumeingia makubaliano ya kusaidia matibabu ya watoto wenye matatizo ya moyo wanaotibiwa katika hospitali ya JKCI, na sisi benki ya NMB tunaenda kuchangia shilingi bilioni 1. Asante sana. Asante sana. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna imani kwamba mchango huu wa shilingi bilioni 1 utakuwa msaada mkubwa sana kwa wazazi, hasa wale ambao wanashindwa kumudu gharama za matibabu kwa ajili ya watoto hawa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mchango huu, benki ya NMB itaendelea kushirikiana na hospitali ya JKCI hasa kuwawezesha madaktari kwenda kutoa elimu kwa Watanzania ili basi magonjwa haya yaweze kujulikana mapema na watu waweze kupata huduma mapema kabisa. Lakini pia benki ya NMB tumesema kwamba leo sio mwisho, leo ni mwanzo, na kwa hiyo basi tutashirikiana na hospitali ya JKCI katika shughuli nyingine mbalimbali ili kuendelea kusaidia upatikanaji wa fedha zaidi na zaidi zitakazoweza kuendelea kusaidia matibabu ya watoto hawa. Naomba basi nitumie nafasi hii nitoe rai kwa makampuni, taasisi, vikundi, lakini hata watu binafsi watuunge mkono, waunge mkono juhudi hizi, lakini waunge mkono JKCI pamoja na benki ya NMB ambao tumeamua kushirikiana na kutatua changamoto hii ya afya ya moyo ili kuokoa maisha ya watoto wetu. Baada ya kusema haya, niwatakie wote kila la heri. Kazi hii ni yetu sote. Tia nuru, gusa moyo, lete matumaini kwa watoto wetu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako na kwa wakati muafaka, basi nitakuwa tayari kukabidhi hundi ya benki ya NMB ya mchango wetu wa shilingi bilioni 1. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda lipa namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.
TV, we believe in knowledge.